2021 majira ya saa 3:25 huko katika barabara ya Mgombe maeneo ya Kagerankanda tarafa ya Makere wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, mtu mmoja mwenye jinsi ya kiume mwenye umri unaokadiriwa kati ya miaka 30 na 35 aliuawa baada ya kupigwa risasi na polisi. Tukio hili lilitokea baada ya majibizano kati ya jeshi la polisi na majambazi. Ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 3 2021 askari polisi wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma walipata taarifa za kiintelijensia kwamba kwenye eneo la Mugombe barabara itokayo Kagerankanda majambazi wapatao 6 walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuteka nyara magari na watu waliokuwa wakipita barabarani. Baada ya kupata taarifa hizo, walifanya ufuatiliaji wa karibu na kuweka mtego, na majambazi hao baada ya kuwa wamefika eneo hilo na muda niliotaja huwa saa 3:25, waliweza kubaini kwamba katika eneo hilo kulikuwa na askari polisi. Kwa hiyo walianza kufyatua risasi ovyo ili kuwashambulia askari. Askari wetu kwa umahiri mkubwa waliweza kujibizana nao, lakini walifanikiwa kumjeruhi mtu mmoja ambaye baadaye alifariki akiwa anapelekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kasulu. Katika majibizano hayo ya risasi, majambazi hao walipoona wamezidiwa, walifanikiwa kutoroka na kutokomea polini. Mwili wa marehemu ambaye aliuawa kwenye tukio hilo umehifadhiwa kwenye hospitali ya wilaya Kasulu kwa ajili ya uchunguzi lakini pia utambuzi. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tunatoa wito kwa wananchi wa Kigoma kwamba waendelee kutuunga mkono na kutupa taarifa kuhusiana na wahalifu walioko kwenye maeneo yao na wale wanaokwenda kwenye maeneo yao kwa ajili ya kufanya vitendo vya uhalifu. Aidha, nichukue fursa hii pia kuwasihi wananchi wa mkoa wa Kigoma wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kwamba waache vitendo hivyo, kwani vitendo hivyo sasa hivi havilipi, na Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tuko imara kukabiliana na lolote. Huu ni mfano tu mdogo ambao jamii imechukia uhalifu, na kupitia kwa vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi tumeweza kupata taarifa kama hizi, na wananchi waendelee kutusapoti kwa kutupatia taarifa. Ndugu waandishi, hii ni bunduki ambayo ni bunduki ya kivita AK47 ambayo alikuwa akitumia marehemu ambaye aliuawa pamoja na grupu lake. Ni bunduki ambayo msione kama imechakaa, ni bunduki ambayo inafanya kazi vizuri kama inavyoonekana. Na hii hapa ni magazine ambayo ilikuwa na risasi hizi 17 na yale ni maganda ambayo yaliokotwa eneo walikokuwa hawa majambazi.